Shangazi na wachawi wengine wamepanga kumuua baba yako ili wamle nyama. Baada hapo ni wewe hapo ndio unayofuata.
Nimemwona profesa anavuka mpaka na kuingia kijiji cha pili.
Nini? Amewezaje kuvuka mpaka profesa?
Mimi mwenyewe nimeshangaa. Na sijui ni kwa nini amevuka mpaka na kwenda kijiji cha pili. Ila inavyoonekana kutakuwa kuna jambo.
Hapa inabidi tuwe makini sana. Profesa hawezi kuvuka tu mpaka hivi hivi kwenda kijiji cha pili. Hapa lazima kuna jambo la msingi. Unajua asiye na chogo ana komwe.
Haswa na asiye na makalio ana kitambi. Yaani nilisahau. Vipi swala wende na Bishunta?
Hiyo show. Nimeshasema niachieni hili swala mimi mwenyewe. Wewe linakuhusu nini? Eh? Swala la Wende mwanangu mimi wewe linakuhusu nini? Hebu kwenda huko.
Nilikuletea taarifa tu.
Ndio nimeshaipata, sitatoka.
Fanya haraka. Si unajua jambo lenyewe ndio linafanyika siku ya leo.
Msiniogope.
Wewe ni nani?
Ni wewe. Siku ile nilifikiri naota. Kumbe ni wewe kweli.
Najua mnataka mkamwokoe baba yenu. Lakini mkienda nyinyi wote wawili mtapoteza maisha.
Babangu yuko hatarini sasa, nifanye nini?
Hilo swala niachie mimi. Nitaenda na huyu mwenzio. Wewe nenda ndani kapumzike.
Kwa nini huyu abaki?
Nimesema nenda ndani.
Sawa, lakini huyu awe salama.
Kwani tunaenda wapi?
Kwani wewe na Sophie mlikuwa mnaenda wapi? Au unahisi nimekuharibia mipango yako?
Mipango ipi?
Ni nani?
Huu sio muda wa kujuana. Nipishe kidogo, nina kazi nayo. Kaburi ulilolichimba hatimaye linakuzika wewe mwenyewe.
Kalunde, mbona umechelewa na sio kawaida yako?
Samani mkuu, nilizoea Bishunta anipitiaga. Kwa nilikuwa nimekaa na msubiri. Nimeona nachelewa ndo nimekuja. Ila itojirudia tena. Nitakuwa nawahi vizuri tu.
Kalunde, samahani sana Bishunta. Bishunta alikuwa anakupitia. Sasa nisikilize. Kama unataka kuwa njia moja na wale wenzako, niambie tu. Mimi sishindwi. Hili ndio jeshi la mtu mmoja. Mimi pentarao la kichawi. Sishindwi na chochote kile. Sasa niambie, uko pamoja na mimi au?
Hapana mkuu, mimi na wewe tuko pamoja. Imetokea tu bahati mbaya, sitorudia tena. Ni kuanzia leo itabia mwanzo na mwisho. Yaani mimi na wewe mitano tena.
Nimekusamehe. Vinginevyo kama unafata mkumbo utazama nao.
Asante kwa kunisaidia.
Kuna faida gani ya kuwa kwenye uchawi wakati mnauana na kulana nyama wenyewe kwa wenyewe? Nimekusaidia kwa sababu nilimwahidi binti yako nitakusaidia. Na jambo lingine, nataka umtoe binti yako uchawi ili mwezi utakapoandama nitakuja kumchukua ili nimlegeshe kwa mumewe.
Lakini
Lakini nini? Hii ni amri, sio ombi. Yule ni binti yako wa pekee. Embu kuwa na moyo wa huruma kama baba. Mwache aishi kwa amani. Nitakaporudi nikikuta bado hujamtoa uchawi, adhabu yake itakuwa ni kifo.
Huyu mtu hadi ameweza kupambana na Maimuna, anaonekana sio mtu wa kawaida.
Majengo, nilikwambia sana lakini hukutaka kabisa kunisikia. Ukiwa mkaidi utakufa. Sasa leo ndio umefika mwisho wako. Tutakutafuna kama hatukujui.
Mkuu, tunamsubiri shangazi au?
Si tuchinje, yeye atakuta zoezi linaendelea tu. Ha?
Baba,
Niko sawa binti yangu.
kumbe yule mtu amekusaidia kweli? Nilikuwa na wasiwasi sana.
Mtu yule wewe ulimjuaje? Au kumbukumbu zako zimeshakurejea?
Hapana. Yule mtu nilikuwa nikimuota mara kwa mara kipindi kile nipo kwa shangazi, na aliniambia niondoke kwa shangazi kwa sababu sio sehemu salama. Pia yeye ndo alisema nirudi nyumbani.
Nashukuru sana binti yangu. Niko salama kwa sababu yako. Lakini pia kuna jambo nataka ulijue.
Jambo gani hilo baba?
Wewe ni mchawi. Na yule mtu amesema uache uchawi, siku chache baadaye atakuja kukuchukua uende kwa mume wako.
Ina maana Rukaiya alichoniambia kuwa mimi ni mchawi ni kweli?
Nisamehe sana mwanangu. Mimi ndio chanzo cha yote. Lakini kesho nitakuchukua twende kwenye matambiko ili nikakutoe huo uchawi.
Sawa.
Wewe hivi unahitaji kunifungia mlango nikae humu ndani? Leo siku ya pili nipo humu ndani. Kwa hiyo mimi nimekuwa kuku? Haya, niletee pumba nije kula humu ndani au mchele.
Kama ni kuku, kama ni bata, mimi sitaki kujua hilo. Humo ndani hautakiwi kutoka kwenda kokote. Yaani unataka utoke humo ndani, wakuone wanaume wengine wakutamani, wakuchukue, alafu mimi nibaki na nani? Sasa hizo tabia zako, hii ndo dawa yake. Hakuna kutoka humo mpaka nirudi. Wewe na mimi ni mimi na wewe tu basi.
Wende, hivi wewe umechanganyikiwa? Hebu nifungulie mlango nitoke nje. Nifungulie.
Wewe utoke uende wapi? Utoke uende wapi? Nikukute humu ndani. Mimi nifungue mlango nikuone. Hakuna kutoka humu. Mkojo humu ndani, haja kubwa ni humu ndani. Mimi ndio nitajua nasafishaje. Hakuna kutoka.
Wende! Kuwa bwana.
Ningeweza ningemrudisha mpenzi wangu duniani. Ningeweza ningemrudisha Chambuso wangu duniani. Maana mateso ninayoyapitia sijui wa kunisaidia ni nani. Mkiwa minajikongoja, mkiwa minaji Mke wangu Chambuso, mi nimekuja hapa leo kukuambia kwamba hii leo nakunywa pombe kwa mara ya mwisho. Sitokunywa tena pombe katika maisha yangu mimi Chambuso. Na ndio maana nimekuja nazo zote hapa, ili mradi ninapomaliza kunywa alafu nazifikia mke wangu. Unaona Chambuso, mwanzo nilikuwa najua katika maisha yangu pombe ndo kila kitu kuliko kitu kingine hapa duniani, lakini la hasha Chambuso, wewe ndo ulikuwa namba moja kwangu katika kila kitu. Wewe ndo ulikuwa faraja yangu, wewe ndo ulikuwa amani ya moyo wangu Chambuso. Chambuso mamangu, amka basi uniseme. Amka Chambuso basi uniseme mimi. Amka basi Chambuso unikataze kunywa pombe mimi. Amka unichambe basi mama yangu mimi. Amka basi uniseme Chambuso. Najuta mimi kwa nini sikukusikiliza. Chambuso, laiti ningekusikiliza mke wangu, haya yote yasingetokea.
Wende.
Wewe unanijua mimi? Mimi mbona sikujui wewe? Nashangaa unaniletea shobo. Au nyinyi ndio wafitinishaji wale ambao mpo na mkakati wa kunifitinisha mimi na Shunta ili tuachane, si ndio? Au tugombane? Wewe usinizoee mimi. Mimi ni mume wa mtu. Mimi yupo mtu napendana naye anaitwa Bishunta.
Wende ni mimi. Ni mimi hapa mpenzi wako Radhia Wende. Kumbuka basi walau hata kidogo. Kumbuka basi mahusiano yetu. Kumbuka ahadi nyingi tulizojiwekea Wende.
Ahadi?
Wende, si unajua jinsi gani ninavyokupenda, siwezi ishi bila wewe Wende.
Wewe!
Wende.
Wewe.
Wende.
Kianga. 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 Amekufa.
Kivuli kinatanda, giza linatafuta mioyo ya wanyonge, lakini anasimama mtu.